Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia kipindi hiki mpaka kifike mwisho, na vizuri sana lakini ni vyema sana kufuatilia vipindi hata vile vya nyuma vilivyokupita, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri mbili za Yesu Kristo zinazopatikana katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3. Tutaanza na siri ya kwanza, kujitenga na uovu wa dunia. Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa 17 inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira ya ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Nini fundisho hapa? Ili neema ya Mungu ikae nasi daima, ni lazima Tuombe kwa Mungu kuishinda dhambi isitutawale. Yaani usitajwe wizi, dhuluma, uonevu, uchoyo, unafiki na mauaji ya watu wasio na hatia kati yetu. Na atakayekuwa hatima yetu ya mateso haya yote na matatizo ya udhaifu wa miili yetu hapa duniani ni Yesu pekee, ndiye aliyepewa kibali na Mungu Roho. Hivyo mabadiliko yetu yanapaswa yaanzie rohoni na baadaye mwilini, ili tupate kuokoka katika dunia hii. Siri ya pili, agizo la utii katika familia. Wakolosai 3 mstari wa 18 hadi 25 inasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Ninyi watumwa, watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Maana adhulumaye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Nini tunafundishwa hapa? Tunakumbushwa katika familia zetu kutimiza wajibu kwa kila mwanafamilia ili kuleta ustawi wa familia, upendo wa familia, umoja wa familia na mshikamano, ili tupate kuwa familia bora na taifa takatifu. Kumbuka, maasi yote katika ulimwengu huu yametokana na kiburi cha wanafamilia kushindwa kutii sauti ya Mungu kwa kufuata protoko ya utendaji katika familia kama agizo la Mungu lilivyoagizwa katika maandiko matakatifu. Na ndiyo hili tunapojifunza hapa, tunamtazama Mungu katika maono, katika uwezo wa Roho Mtakatifu juu yetu, ili tupate kutawala naye katika ulimwengu wa roho, katika dunia hii na ile ijayo. Mfano, baba kama mtawala wa familia na mke kama msaidizi wa utawala wa baba katika familia. Utaratibu huu umeachwa kwenye baadhi ya familia. Mama amekuwa mtawala wa familia na baba msaidizi, kinyume na neno la Mungu kama linavyotuambia leo. Hali hiyo imeleta laana katika familia na watoto wengi katika familia za namna hiyo hawana baraka za Mungu. Sababu kuu ni kwenda kinyume na agizo la Mungu, kama tu jinsi mashoga na wachawi na wazarimu na mafrimasoni wanavyoenda kinyume na mpango wa Mungu. Kumbuka, baraka zote za roho na mwili zinamfikia kwanza baba wa familia na baadaye mama wa familia na mwisho watoto katika familia. Hii ndiyo protoko na kanuni ya Mungu ambayo haitakuja kubadilika kamwe kwa sababu ya hekima ya kidunia kwa watu na usomi wa falsafa za wasomi wa dunia hii. Ndiyo maana Sara hakumbariki Isaka, hata Rebeka hakumbariki Yakobo pale aliposikia Isaka anataka kumbariki mtoto wake wa kwanza Esau. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Kwa hiyo hata Yakobo alibariki watoto wake 12, ni yeye, ni kwa sababu protoko ya Mungu imefata kanuni. Ndivyo ilivyo, na andiko la Mungu halitabadilika kamwe. Laana hii tunayoiona katika ulimwengu hii, watoto wamewatelekeza baba zao, wameacha kuwaomba msamaha na kujinyenyekeza kama jinsi neno linavyotuelekeza leo. Maana baba ni baba tu, Hata kama atakuwa na madhaifu gani. Hivyo unapaswa kumwombea pale anapopungukiwa ili apate kuwekwa kwenye mstari sawa na Mungu, maana Mungu ametupa mamlaka ya kutenda jambo lolote katika ulimwengu wa neno na roho, na Mungu akalifanya. Kama jinsi ilivyo viungo vya mwili ndivyo vinatakiwa tushirikiane katika familia. Mfano, jicho kuwa mdomo, lile chakula haijawahi kutokea, lakini jicho lina thamani kubwa sana katika mdomo. Mguu hauwezi kuwa mikono, na vinashirikiana sana. Ndivyo maana unapotembea mkono unakuwa unasukuma upepo ili mwili kuupeleka mahala salama. Tumbo haliwezi kuwa kichwa, lakini pia kichwa kiwezi kuwa tumbo, na viungo hivi vinashirikiana sana. Kikipata kimoja tu itilafu, mwili wote usononeka na kuomboleza na kuomba kwa Mungu dua ili viungo vyote vikae katika mstari wake ili kujenga mwili wa Kristo. Hivyo hivyo hata mume na mke na watoto katika familia wanapaswa kuheshimu mamlaka ya neno la Mungu ili wapate kulijenga hekalu la Mungu ambalo ni watu na ni mwili huu. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie familia zetu zote duniani, tuwe tayari kutii sauti yako na kudumu katika pendo lako, ili tupate kutawala pamoja na wewe katika ulimwengu huu na ule ujao. Amina.